Ambayo yako katika ulimwengu wa kiroho na hayaonekani kwa macho ya kawaida. Sema amen. Ninakuombea leo utaona macho ya imani na yatafungua vitu katika ulimwengu wa kiroho. Hata kama mama yako hakupatana nayo, hata kama baba yako hakupatana nayo, macho yako yataona ndani ya rohoni, yatafurahisha Mungu kuanzia leo. Atapendezwa na maisha yako, ataamua kukutolea zawadi ya maisha yako ambayo itabadilisha historia yako. Kama ni wewe, sema leo ninapokea zawadi yangu kwa Bwana. Kama ni sawa, sema sawa. Ninaombea watu saba kwa ibada hii. Imani uliojenga miaka 2, uliojenga miaka 3, uliojenga miaka 4, leo 2026 mwezi wa pili tarehe 2, ifungue milango yako dabo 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 dabo, yani dabo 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 dabo. Waone umetokea na magari 2, waone umetokea na nyumba 2, waone umetokea na pesa, yani maelfu maelfu maelfu. Gonga gonga mtu mwambie leo ninapokea baraka dabo dabo, ninapokea mshahara dabo dabo, ninapokea kazi dabo dabo. Salimia mtu mwambie leo lazima nivae taji ya dabo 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 dabo. Kama ni wewe sema fire. Waliosema utapata, ninatangaza imani ikupatie, ninatangaza imani ifungue milango. Kama ni wewe sema amina.
Mtu wa imani hazuiliwi, hata kama kuna mganga anapenya katikati yao, wakisubiri wanapata ameshatokea. Na ndio watu wa imani sisi. Mtoto yoyote ambaye ataishi kwa imani, he is a dangerous young man, he is a dangerous young lady. Praise the living God.
Amen.
Mama yoyote ambaye ataishi kwa misingi ya imani ni mama hatari, hata kama amezeeka, mwendee polepole, anaweza malizana na wewe vibaya.
Aha, mwambie wekelea juu ya jiko. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome maandiko. Naomba nisome maandiko katika kitabu cha Warumi 4. Kitabu cha Warumi 4 kinasema ya kwamba kuanzia 16 mpaka 26, imani hufanya vitu ambavyo visipo. Ukikuwa na imani,
Utajisomea wewe, unaweza jisomea. Ukiwa na imani, hapo ndio mwanzo ya kuanza kuleta vitu ambavyo hauna. Praise the living God. When once tu ukiwa na mchakato ya kukuwa na imani, imani hii nitakwambia imani inatoka wapi, nitakwambia imani ni nini. Praise the living God.
Amen.
Salimia mtu mwambie kuja polepole tukuonyeshe. Aha, angalia mwingine mwambie kuja polepole ufunguliwe. Praise the living God. Wakati nilikuwa hapo kwa madhabahu Mungu, Roho wa Mungu akanionyesha kuna wasichana kama watatu wametupiwa roho kwa hii kanisa. Roho zao zinachafuka, zinachafuka, hawahitaji tena kanisa. Kwa sababu gani? Mungu ameona, watu wameona wanataka kusabu hii kanisa na moyo yao, wameshatupiwa roho, wameshatupiwa roho, roho ya kufura tu na kuacha mambo ya kanisa, they don't want again church. Lakini Mungu akaniambia nimekutuma kwa sababu ya kufungua waliofungwa kama hawa.
Amen.
Praise the living God. Amen. Salimia mtu mwambie imani itafungua hata kama mtu hajakuja.
Imani itafungua.
Sema amen. Amen. Nani amefika hapo Warumi? Warumi 16, Warumi 4:16 mpaka 23. Oh my God. Imani hufanya mambo yasiyoonekana. Kama umefika hapo nisomee. Itakuwa mzuri sana. Oh my God. Lilian, umefika?
Kwa hiyo ilitoka katika imani.
Hapo ni kitabu gani?
Romans 4:16.
Warumi 4:16 mpaka 25. Ehe. Nasemaje?
Kwa hiyo ilitoka katika imani.
Kwa hiyo ilitoka katika Ehe.
Imani. Iwe kwa njia ya neema.
Iwe kwa njia ya neema,
ili kwamba ile ahadi iwe imara.
Ile kwamba ile ahadi iwe imara. Hebu soma kama mhubiri.
Wacha nianze. Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu
Aha. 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 Mm. Mm. Wale wa imani ya Ibrahimu
aliye baba yetu.
aliye baba yetu. Mm.
17.
Aha.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu
Aha. Eh. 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 Mm.
ayatajaye yale yasiyokuwa wako,
Eh. Aha.
kana kwamba yamekuwako. 18. Naye alimwamini kwa
Kutarajia.
kutarajia yasiyoweza kuyatarajiwa, iliyo apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenewa, ndivyo atakavyokuwa wazao wako.
Mm. Mhm. Neno. Aha. Kuwa wako. Aha.
19.
Eh.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani
Aha. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Aha.
alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100 na hali kufa ya tumbo lake Sara.
Mm. Mhm. Aha. Aha.
20.
Aha.
Lakini akaiona ahadi ya Mungu, hakuzita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu.
Aha. Eh. Aha. Eh.
21.
Eh, ruka usome 25. 24, 25.
Niruke.
Eh, ruka soma 24, 25.
Bali kwa ajili yetu sisi
Bali kwa ajili yetu sisi
mtakaohesabiwa vivyo hivyo,
mtakaohesabiwa sivyo hivyo,
sisi tutawaamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu.
Mm. Mm-hmm. Eh. Eh.
25.
Eh.
Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, akufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Eh. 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 Mpate kuhesabiwa wenye haki. Salimia mtu mwambie unahesabiwa kuwa mgani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze kwa kusema imani ni msimamo ndani ya Mkristo ambaye anaenda mahali. Imani ni msingi ambao unaanzishwa kwa ajili ya ujenzi ambao utabeba kitu ambacho kitaenda mbali sana.
Amina.
Praise the living God.
Amen.
Mtu yoyote ambaye atakosa imani ni mtu ambaye amekosa msimamo. Namba 1. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu tunapoanza mchakato wa kiroho ama tunapoanza mipangilio ya kiroho, ni mambo tunayoyatazamia ambayo iwenda hata wale ambao wametuzaa hawajawahi kuyaona na hawajawahi kuyasikia. Praise the living God. But the Bible says yoyote ambaye ataweka maisha yake ndani ya imani ameanza kuhesabiwa kuwa mwenye haki na ameanza kumpendeza Mungu na ameanza kupangilia maisha yake kuelekeza katika mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So mtu yoyote ambaye atataka kupeleka Maisha yake penye watu hawaamini, lazima aweke msingi. Me and my faith, kusema ya kwamba kuna kitu ninakihitaji kwa maisha yangu, na kwa njia ya imani nitakifuatilia, miaka nenda miaka rudi, kichelewe kisichelewe, kidelay kisidelay, nitakifuatilia kwa misingi mikakati mpaka siku ambayo
kitapatikana kwa maisha yangu.
Jina la Bwana libarikiwe. So give up kwa maisha ya mwanadamu inatokea wakati you lose faith. Watu wengi wame drop out kwa shule, sio kana kwamba haikujengwa vizuri, the focusing of faith haikusimamishwa vizuri. So ndoa zinavunjika, zinapotelea, zinaisha. Why? Because na wale walioingia kwa ndoa hawakubuild misingi yao juu ya nini? Ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuna backslide sio kwa sababu Mungu ametuacha, lakini the foundation of our faith ni weak sana. Haiwezi kubeba uokovu wetu 20 years, haiwezi kubeba uokovu wetu 50 years, haiwezi kubeba uokovu wetu 20 years, kwa sababu lazima Mkristo ambaye atadumu kwa uokovu lazima ajenge misingi yake wapi?
Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Imani yako haiwezi kujigamba. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi na mtu anasema mimi nimeokoka na sitishi na sitingiziki na sina wasiwasi. Yaani kile anachokiamini anajua ya kwamba hata kama leo niko hohehahe, ninajua ya kwamba kesho nitakuwa mahali fulani. Hata kama leo nimekuwa hopeless, I know tomorrow. Kiamini, salimia mtu mwambie unaelewa yule unayemwamini
Mwamini kweli?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So imani yetu itakuwa na fujo, ujeuri, kiburi wakati tunafahamu kile ambacho tunakiamini. Praise the living God. Mtu anaweza kukuuliza, do you know the kind of God you believe? Unajua Mungu ambaye unamwabudu? Unajua Mungu ambaye unamwelewa? Unasikia watu wanasema mimi naabudu Mungu wa Abrahamu, mimi naabudu Mungu wa Kapungala, mimi naabudu Mungu wa Isaka na Yakobo. Mimi, do you know the kind of God you believe? Praise the living God. Watoto wa Waislamu wanapozaliwa hivi wanapelekwa madarasa, wanakuwa format, hakuna kitu yoyote ambayo wanaelewa kando na kile ambacho wazazi wao wanaamini. Wanaamini ya kwamba tunamwamini Muhammad kutufikisha kwa Mungu wetu. Praise the living God. Lakini today the salvation ambayo tunaishi kwa sababu we need to see miracle. Tunataka kusaidiwa, ndoa imenichosha, kazi imenisumbua, mwili umenisumbua, so let me go to church, nijue tu nikiombewa nitapata. No, nikikuombea ni sawa, utapokea, lakini utaweza kutunza muujiza? Hauwezi kutunza muujiza kama haujui aliyeuleta muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza unaletwa na Kristo Yesu Bwana, na unapomfahamu huo muujiza utakaa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo
daima na milele. Salimia mtu mwambie, ukimwamini Kristo,
Kama wewe umekuja, ukimwamini Kristo inakuwa rahisi wewe kulinda nini?
Muujiza.
Bwana Yesu asifiwe. Once tu ukimwamini Kristo, pap, wewe unakuwa sehemu ya kupokea miujiza kwa maisha yako kwa njia ya nini?
Ya imani.
Sema amen. Nataka usipotee, nataka usipotee, nataka tu tuzunguke hapa kwa imani. Nikimaliza saa hii kila mtu atapokea zawadi yake
ya muujiza katika jina la Yesu. Gusagusa mtu mwambie usinisumbue. Angalia mwingine mwambie wachana na kisirani. Salimia mwingine mwambie peleka huko wasiwasi yako. Sema amen. Ombi langu ni kwamba uamini Kristo kwa ibada hii, achochee imani yako, imani yako ilete muujiza, waliokucheka waone maisha yako ikibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mkristo yoyote ambaye atamwamini Kristo anafanyika kuwa uzao wa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. The only man ambaye aliitwa kwa Biblia rafiki wa Mungu Ni nani? Ni Abraham. The only man ambaye aliitwa the father of faith anaitwa nani? Abraham. It means that mimi nikianza kujenga imani yangu na Kristo, ninafanyika kuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikisusia tu urafiki na imani, mimi ni adui wa nani? Wa Mungu. Oh my God, kama kuna mtu ataelewa leo, maisha yake inapona kwa jina la Yesu. So watu wanaweza kukuweka kwa kategoria ya walevi, ni sawa, hata kama unalewa, lakini umeweka imani yako kwa Kristo, atakutoa katika ulevi. Hata kama wewe ni maskini hoyahaye, watu wanaangalianga hivi, wakiangalia wanaona mpaka ndani ya nyumba kateni imetoboka toboka hivi, ingine imelala hivi, ingine imechafuka, miaka 3 haijawahi kufua. Bora tu imani yako umeweka kwa Kristo, anakufanya kuwa rafiki wake. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu anaishi miaka 70 plus, hana mtoto, amekaa uzee wake wote, hana chochote ambacho anajivunia, mpaka wanaanza kutenga plani B na plani A vile ambavyo watasaidika na zaa. Lakini the Bible says Abraham he maintain urafiki wake na imani, anatunza misingi yake ndani ya imani, anasoma neno kila kukuchao, anamuomba Mungu kila wakati, anafunga na kuomba, anaenda kanisani, anafunza watu education ya kiroho. Maandiko inasema ya kwamba huyu jamaa akiwa anatembea tembea sarau, Mungu akamfanya kuwa rafiki, akamleta kwenye kifua chake, akamweka hapa kwa matiti, akamwambia ya kwamba Abraham, nimeona imani ambayo uko nayo, I gonna to make you a nation. Acha kutishwa hapa na watu ati oh, tuliokoka miaka ya zamani, oh sijui hivi majenzi. Oh, mwangalie mtu mwambie mimi ni jensi na nitabarikiwa na Mungu.
Amen.
Hata kama wewe umezeeka mwambie mimi ni jensi.
Mimi ni
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As long as uko na imani, Mungu hajui cha jensi, mzee, mama, kijana, bora uko na imani, unamfurahisha Mungu, anaongea ndani ya maisha yako.
Amen.
Ni imani tu peke yake itakayomchochea Mungu aseme mabadiliko juu ya maisha yako. It is only faith. Na imani tumeanza kwa kusema ya kwamba ni msimamo wa Mkristo ambaye ameanza safari ya kuingia kwa mafanikio yake. So hatufanikiwi until tunaweka msingi wa nini? Wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hatubarikiwi mpaka wakati ambapo tunaweka msingi na mikakati na maono, focusing ya imani, ndio Mungu afungue maisha yetu. So kuna watu wanakutishia, oh, wewe bado ni mdogo, usioleke. Oh, wewe ni mdogo, hauwezi kupata kazi. Oh, wewe umezeeka, sijui acha kujisumbua na kusema hapana. Angalia mtu mwambie, uzee wangu, udogo wangu, ujana wangu inakusumbulia nini? Niwachie imani nitengeneze ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu mwambie, wachana na uzee yangu, wachana na udogo wangu. Unaongelesha mtu ama unamchuna. Kuna watu wanaambia watu toka nje. Angalia mtu mwambie, wachana na mimi. Sema amen. Vita vya maisha visikutishie ukawachana na imani. Simama katika misingi ya imani. Mungu ako njiani, anakuja kuongelesha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mtu ukifika wa kubarikiwa, no man no woman ambaye anaweza kuzuia. Maandiko yanasema ya kwamba tusimruhusu mwanamke mchawi, sio tu mchawi, mwanamke wa vitina, sio tu wa vitina, mwanamke mdaku, sio mdaku tu, mwanamke wa wivu, sio wa wivu tu, mwanamke mchoyo asiyetaka kukaribisha imani ya watu karibu na Kristo. Praise the living God. And the time wakati wa Mungu umefika, hatajua kama wewe ni mama, hatajua kama wewe ni mtoto, atatumana baraka za Abrahamu zikae juu ya maisha yako, waliokukataa wajionee, maana imani yako imebishabisha milango na ikafunguliwa kwa jina la Yesu. Patia mtu kwanza, kumwambie leo, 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 leo lazima mlango ufunguliwe. Kama ni sawa, sema sawa. Nani anakutishia? Eti miaka yako ni kidogo? Hapana. Imani ikiamuka.
Inapita magorofa zingine zote. Haleluya! Imani ikiondoka chini, hata kama wewe ni kadogo, ni kama helikopta inaenda mpaka ina land penye wanataka, hata kama ni kwa mlima ina land. Jina la Bwana libarikiwe. Na ikianza safari, hakuna mtu anaisimamishanga, hata kama ni baba yako ya kiroho. Goma, imani yako inapenya, inaleta mabadiliko kwa maisha yenu. Ninaombea watu hapa, mkitoka hapa, imani ifungue milango. Jina la Bwana libarikiwe. Sukuma mtu mwambie, wachana na mimi niende penye imani itanipeleka.
Bado chuna mtu mwambie wachana na mimi.
Kidogo anaanguka kuwa malaya, anaokoka kidogo anafilisika, anaokoka kidogo sijui anaingia kwa wapi. Mimi nimekuja mama, angalia mtu mwambie nipe muda. Nipe muda. Angalia mtu mwambie nipe muda.
Nipe muda.
Hata kama walikusukumia kwa gunia, hata kama walizika kwa mlango, imani yetu tumekuja na mchakato, tutavuruta kama katapila, tutatoa hiyo vitu yote, tutarudisha, hata kama ni ya shangazi yako, hata kama ni ya baba yako, mama yako, imani itaibomoa kwa jina la Yesu.
Praise
the living God. Imefika wakati wa kanisa kukuwa na sauti, sio malaya kuwa na sauti, sio matajiri kuwa na sauti. Biblia inasema ya kwamba heri maskini wa kiroho, maana atauona mkono wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba Mungu ndio mwenye fedha na dhahabu. It means that kama wewe ni maskini wa kiroho,
Mungu anaweza kusupply utajiri kwa maisha yako.
Anaweza kusupply. Anaweza kusupply. Unaweza kuwa tu kijana hapa unapiga street hapa, unatembea tembea na Mungu akakuangushia baraka yako, ukatoka kwa kinyasa ukaingia kwa jinisi ya mtumba, ukatoka kwa jinisi ya mtumba ukaingia kwa longi ya material, ukatoka kwa longi ya material mpaka ukafika kwa suti. Wanashangaa alifikaje hapo? Waangalie, waambie ni Mungu aliyeona imani yangu. Amen. Ni Mungu. Ni Mungu. Nikikuongelesha hivi, nimeenda kanisa na jinsi yenye imemwagikiwa asidi hapa inaonyesha pati. Nikikuongelesha hivi, mimi nimeshawaenda kanisa, longi imekatika hapa. Wakiona nimekatalia nyuma wanafikiria mimi ni mpole. Kumbe naogopa kwenda mbele, wanaweza nisimamisha hapa ionekane. Nimeenda kanisa nikiwa sina nguo za ndani. Ndio kwa sababu mkiona hao watu wanakuanga wapole sana, wanakatalia nyuma, muwaongeleshe polepole, usiwaharasi. Wengine nguo za ndani hakuna, wanaogopa kukuja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sukuma mtu mwambie kama uko sawa, kaanga mbele mbele.
Niseme ama nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe? Chuna mtu mwambie kaanga mbele mbele. Halo.
Huyu ameanza kuhama. Hatusemi wewe. Sema amen. Imani inafanya vitu ambavyo haviwezi kukufanyikia kwa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio imani ifanye kazi mzuri, tunafaa kuchanganya na nini? Na neno la Mungu. Imani ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotafuna neno inakuongezea hasira ya kuwa na nini? Imani. Praise the living God. Kitakachoongeza kiasi cha imani yako kuongezeka ni neno la Mungu, sio vitina, sio mshene, sio kucheza pool, sio karata, sio hii praise. Haleluya. Hata maombi bila neno la Mungu haiongezeki imani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka unielewe vizuri. Sio kanisa mzuri yenye imejengwa mpaka imewekwa juu tiles kila mahali haiongezi imani. Imani inaanza kuongezeka wakati unaanza kupata particles za imani. Hata kama utapata tu Jesus swept peke yake, kufa na hiyo, kuwa mwaminifu na hiyo, rudia rudia, soma kwa bidii, itaongeza imani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu mmeshika tu John 16:3. Sijui the Jesus what loves what here brings to water whatever. Hiyo soma hiyo kila siku, irudie rudie, kramu ndani mwako itakuokoa wakati
shetani atakuvamia.
Kazi wakati tuko na neno ndani mwetu. Biblia inasema ya kwamba na baada ya Yesu Kristo kufunga siku 40, akawa anateremka kutoka mlima, anashuka. Kama wewe angekuwa ni ungekuwa na jambo ta sasa niko na power, shetani akiniona, shetani atoroki wewe kwenda mlimani. Praise the living God. Shetani atoroki wewe kwenda hii mlima ya Doyo. Hata wachawi tunakuanga nao huko wanafunga 16 days. Na kuku huko wanachinja, alafu wanaachilia ikienda na kichwa peke yake. Wewe ukikuja huko kuku imeachiliwa, kichwa yako ikipanda huko mlima, unatoka kwa msana kutwanga makofi, unasema sasa mlima nimeomba, hakuna. Imani inaongezeka wakati unasoma neno. Praise the living God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akawa amefunga siku 40, amejazwa. Sikia vile maandiko inasema, amejazwa na Roho Mtakatifu. Yaani Yesu mwenyewe ni Roho Mtakatifu, lakini kufunga kwake ameongezeka kujazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Akiteremuka, akikanyaga polepole, mwili hauna nguvu, lakini ndani ya rohoni amejazwa na nguvu. Maandiko inasema ya kwamba shetani akajitokea chokolo mbele, akasema, hey, siogopi kufunga kwako.
Tuvae mkate.
Yesu akastuka, akasema hii ni nini? Akamwambia, ndugu, si unajifanya wewe ni mwana wa Mungu? Geuza hii vitu basi ukule, si unasikia njaa? Praise the living God.
Amen.
Alimwambia fire.
No.
Alimwambia fire.
No.
Halo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alisema fire.
Hapana.
Alisema utanijua mimi ni mwana wa Mungu.
Hapana.
Alisema shetani toka.
Hapana.
Alisema ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Hapana.
Alianza kupraise, alianza kukemea. Alimwambia aje?
Mwanadamu hawezi.
Imeandikwa, imeandikwa. Maana nguvu ya Mkristo ya kusukuma mapepo haipo hata kwa vitu zingine ambavyo tunasema, iko kwenye neno la Mungu. Ukiinvest neno la Mungu ndani mwako, uko na uwezo wa kunyanyua mapepo kwa polepole na kuyaweka kando. Umevamiwa ndoto mbaya, umevamiwa na makaburi, unakimbizwa na mshimo, kwa sababu ndani mwako hakuna neno la Mungu. Praise the living God.
Amen.
Salimia mtu mwambie imeandikwa, hautakufa
Imeandikwa.
Maskini.
Angalia mwingine mwambie
Mwambie imeandikwa, hautazika watoto wako mapema. Angalia mwingine mwambie,
imeandikwa.
Unaniangalia, mwambie imeandikwa, utainuliwa kwa wakati wako. Mwangalie mwingine mwambie imeandikwa, utafanywa kuwa taifa kama Abrahamu. Mwambie imeandikwa, utabeba watoto na watabarikiwa. Haleluya! Mwambie imeandikwa, wakati wako ukifika, Yesu atakubariki. Kuanzia leo natangaza ilivyoandikwa kwenye Biblia. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Atabariki maisha yako. Natangaza atabariki maisha yako. Natangaza atainua maisha yako. Kama ni wewe sema ninainuliwa. Tingisha mtu mwambie ninaongezeka. Tuna mtu mwambie ninafunguliwa. Piga piga mtu mwambie milango yangu inafunguliwa kuanzia leo. Natangaza watu 50 hapa ndani, pokea milango iliyo wazi, pokea maisha yaliyoinuliwa, pokea maisha yaliyo faida. Kama ni wewe sema amina.
Imeandikwa, mwanadamu hataishi tu kwa mkate. Nimekuja kukuambia wale mmeingia kwa hii kanisa kwa sababu mnasumbuliwa na chakula, hiyo ni kitu kidogo mbele za Mungu. Imeandikwa, imeandikwa,
Imeandikwa.
imeandikwa. Praise the living God.
Amen.
Amekutesa ya kutosha, amekukalia ya kutosha, watoto wote ni wa. Imeandikwa, mtu hataishi bila mume. Imeandikwa. Praise the living. Ukiona anainamisha kichwa, hiyo ni pumbavu kwa shule.
Sukuma mtu mwambie wewe namba ngapi, wewe namba ngapi? Halo. Tingisha hata mama mwambie ulikanyaga huko kweli ama ulipitia kwa dirisha. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie usijali, mbinguni hakuna shule. Niseme ama nisiseme? Mwambie mbinguni hakuna shule. Mbinguni ni kuabudu na kuinuka.
Kama wazee 24, natangaza utaabudu na utabarikiwa. Natangaza utaimbia Bwana na utabarikiwa. Kama ni sawa, sema sawa.
Ambacho hauwezi kupata maisha yako hata kama inachelewa. Tusitishwe na hawa mahubiri wanasema siku za mwisho zimekaribia. Oh, manabii wa uongo wamekuja. Wewe umezaliwa hapa duniani, si ulizaliwa ukisikia wakisema siku za mwisho zimekaribia? Wacha niongeleshe huyu mama ni wa miaka ya zamani kama mama yako. Mama, si ulizaliwa ukasikia wanasema siku za mwisho zimekaribia? Zimeisha. Si wewe utapita tu uache siku wanasema zinakaribia? Si mimi nitapita na sikiliza, siku za mwisho bado. Ni maandiko inasema ya kwamba hatujui saa wala wakati wa mwana wa Adamu kurudi. So wanatutishia, oh, tuokoke, oh, tuende kanisa, toa sadaka. Sijui. Sasa mtu anakuja kanisa na pressure, siku za mwisho zimekaribia. Kuna mwisho bado. Siku za mwisho bado. Ni wakati wako wa kumtumikia Mungu, ni wakati wako wa kujenga imani. Ukipata muda hata kidogo hivi, kaa kwa nyumba ya Bwana, soma neno, weka ndani ya moyo wako, litafune, digest, litafakari. Biblia inasema ya kwamba na hiki kitabu cha Torati kisiondoke wapi? Kichwani mwako, kitafakari usiku na mchana. Ni maana ya kwamba hata kama umeshika hiyo Jesus Swept, itafakari, itakupatia chakula ya kukula kwa maisha yako.